Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani.
Purchase your tracks today.
Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi ya kile macho yanaona, yaani kama wengi wanavyodhani.
Purchase your tracks today.
Alinipa ulimwengu mzima bila hata kunitazama. Nilimwangalia nikaona nishani ndani ya nguvu.
Purchase your tracks today.
Hakuhitaji macho ili kuelewa ukweli, yaani ukweli wetu jinsi tunavyopendana. Alinipenda jinsi nilivyo bila kuona sura yangu, nami nikaamini.
Mamishaji wako wewe unaonekana kabisa ni wa kishari.
Kuna jambo nilikuona hapo wakati napita. Kwenye pita zangu nilikuona upo na binti fulani hapo kipofu, ana fimbo. Na yule kipofu nilikutana naye kule mwanzo. Nikampa vya kwake, pia na wewe nikawakuta tena pale mko nyinyi mpo kama ni watu ambao mna mahusiano. Wewe unavyoona imekaa vizuri hiyo?
Wewe umetuonaje wewe?
Nimeona kwa sababu na macho mawili. Hivi kwa kile kitendo mlichokifanya vile, unafikiri jamii inawashuhudia vitu kama vile mtu anaifanya hata ukiwa faragha huko. Lakini sio sasa vile mbele, sasa pale ndo mtu anapita.
Sasa ngoja nikuulize, kila ni kichochoro wewe umetuonaje? Ndio ninachojiuliza mimi. Alafu sikia nikwambie kitu, usini confuse. Hapa nilipo njena niuma maandazi yote nilokunywa asubuhi yanaishi. Naomba uniache shehe wangu, naomba utoke basi.
Nasema hivi.
Toka bana. Shehe toka.
Haya.
Naomba kiatu changu shehe. Mnyama huo nimenunua 25,000.
Nini? Oya.
Yaani bora hata umekuja.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake.
Wewe, nini kinachoendelea? Mbona unajishika kichwa hivi?
Yaani mimi nahisi humu ndani kuna vitu haviko sawa. Maana Kuna vitu vya ajabu ajabu naviona hata sielewi.
Yaani kuna vitu haviko sawa. Alafu kuna maajabu maajabu ambayo huyaelewi. Maajabu gani? Mbona mimi nalala humu, naamka humu, na kuachia labda muda mwingine hela ya meza hapo, muda mwingine na tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Mbona mimi sioni hayo mauzauza? Nini kinachoendelea? Na mimi nitaamini vipi?
Yaani sijui nikuambie nini. Ila tu kuna vitu haviko sawa naona. Kuna muda naona, kuna muda ndio hivyo, na nikiwa naona vitu vya ajabu ajabu, yaani sielewi hata kidogo.
Au unakumbuka siku ya kwanza nilivyoonana na wewe uliniambia nini?
Ya kwanza.
Uliniambia kuwa kaka yako alifariki. Je, zile taarifa ni za ukweli? Au ulinidanganya? Au alikuwa ni mumeo ndo anakusumbua hivyo?
Amna, yule kweli ni kakaangu. Ameshafariki yeye. Na wala sijakudanganya chochote kile. Ila hivi ninavyoviona ni tofauti mbona.
Sawa, sawa, ni unavyoona vitu vya tofauti. Lakini sikia nikwambie kitu. Anyway, jibu ninalo. Kama unaona vitu vya ajabu ajabu, usisite kuniambia kwa mara nyingine tena.
Unajua?
Sawa?
Sawa, hamna shida. Ndio maana nakwambia hivi, ukiwa unaondoka bora tufuatane, usiniache peke yangu hapa ndani. Utakuja kunikuta nimekufa.
Ah, jamani, Sanura wangu, usiseme hivyo. Na hapa nilipo, hapo nje kuna gari inatusubiri. Kuna sehemu inabidi tuende. Kwa hiyo vaa, ukishamaliza kuvaa unanikuta hapo nje hapo. Sawa?
Aya, tunaenda sasa wapi?
Wewe tunapoenda hapa hakupausu, eti hakupausu, hapa kuhusu. Sasa sikia, mimi natoka hivi hivi na Big Mac yangu.
Aya, basi sawa.
Sanura wangu mwe, jiandae.
Aya, sasa hivi.
Nguo zako si unajua zilipo japo uone. Fimbo hii hapa. Pata nadhafu. Changamka.
Aya, sawa.
Changamka sawa?
Aya, hamna shida.